Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Mambo vipi mwana Mino TV, karibu kwa mara nyingine. Asante sana kwa kuendelea kuitegea sikio Mino TV na kushukuru kwa dhati ambaye tayari umesubscribe YouTube channel yetu na ambaye bado hujasubscribe, na kuomba tafadhali bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe ili wa kwanza kupokea taarifa mbalimbali kutoka kwetu. ISSA Azam ni ndugu kabisa wa msanii Alikiba, lakini vile vile ni shabiki damu wa WCB, ni shabiki wa Diamond Platnumz. ISSA Azam amekuwa akidhaniwa kuwa katika tofauti kubwa na familia ya Alikiba kwa muda mrefu sana, baada tu ya kujihalalisha kwamba yeye ni shabiki wa Diamond Platnumz, huku mara kadhaa akifanya interview na kuonekana kama kidesign anamponda ndugu yake Alikiba. So baada ya miaka mingi kupita, hatimaye leo ISSA Azam kidesign kama anaitafuta amani kati yake na Alikiba, anataka mambo yawe poa na labda zile tofauti ambazo zipo ziweze kuondoka ili peace and love iweze kutawala. Kupitia moja ya interview ambayo amefanya siku ya leo pale Times FM, ISSA Azam amefunguka mambo mengi sana ikiwemo kuzungumzia swala hili la tofauti iliyopo kati yake na Alikiba, na sidhani kama ni Alikiba peke yake, ni kama tofauti iliyopo kati yake na familia nzima ya Kiba, kwa sababu hatujawahi kuona akiwa na ushikaji hata na mtu mmoja ambaye ni familia ya Kiba. Kuna wakati hata dadake Alikiba Zabibu Kiba ishawahi kunukuliwa akitupa vijembe kupitia Insta story ambavyo walio wengi walihisi kwamba anamtupia ISSA Azam. So ISSA Azam akiwa katika hiyo interview aliulizwa na mwandishi wa habari kuhusiana na hali ilivyo kati yake na Alikiba kwa sasa, na kuomba kwamba Alikiba amsamehe, yani amemwomba radhi Alikiba, kutaka kwamba Alikiba amuwie radhi ili tofauti ziweze kuondoka na maisha mengine yaendelee, wafanye kazi ili kuendelea kutafuta mafanikio na waweze kuvuta mpunga pamoja. So kupitia hiyo interview ISSA Azam kuna mambo mengi ambayo alizungumza kumhusu Diamond Platnumz, lakini pia kuhusu Alikiba na kuomba hivyo kwamba Alikiba amuwie radhi kwa pale ambapo anahisi kwamba alimkosea huko way back, na waweze kudumisha upendo na umoja uendelee kuwa kama walivyokuwa zamani. Mi naomba nikupe nafasi uweze kumsikiliza ISSA Azam alipoulizwa hilo swali na the way alivyojibu about hali ilivyo kati yake na King Kiba na nini ambacho ana wish kwa sasa.
Kuna time kati yako wewe na ndugu yako Alikiba na baadhi ya watu, sasa hivi hautaki tena mambo hayo.
Alikiba atulie radhi, binadamu tuna mapungufu yetu, afanye kazi.
Okay.
Kuna time kati yako wewe na ndugu yako Alikiba na baadhi ya watu, sasa hivi hautaki tena mambo hayo.
Alikiba atulie radhi, binadamu tuna mapungufu yetu, afanye kazi.
Okay.
Haya ndio majibu ya ISSA Azam baada ya kuulizwa kuhusu situation kati yake na Alikiba ilivyo kwa sasa. Anasema kwamba yeye ni binadamu, kwa hiyo kuna mapungufu yapo ya kibinadamu. Kikubwa tu Alikiba aweze kumuia radhi na maisha mengine yaendelee, waendelee kufanya kazi na kila mmoja aendelee kuvuta mpunga kwa upande wake. Una lipi la kuniambia? Like maoni yako, niwekee comment hapo chini kwenye sehemu ya comment, lakini kubwa hakikisha una subscribe YouTube channel yetu on time kupokea taarifa mbalimbali juu ya habari zote ambazo zinazidi kutrendi mitandaoni. Je, unaonaje Alikiba ni vyema zaidi akiweza kumsamehe ISSA Azam na maisha yaendelee au vipi? Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.